Hiyo part 1 lawama nadhani umeona. Tunaambia tumenunua marefa, sisi tumefanya nini? Tumeroga part 1. Hiyo part 2 tutaambiwa hadi rais wa CAF si ndugu yetu.
Tu hiyo.
Hiyo part 2 inaitwa ubaya ubwela gusa unase. Hiyo ubaya ubwela gusa unase.
Hiyo bado tunaitwaje?
Hiyo utoki. Ukigusa umenasa.
Hata ufanye nini?
Unatamasiana ubaya ubwela gusa unase. Hiyo ubaya ubwela part 2. Ubaya ubwela season 2, season 1 ishaisha. Inakuja sasa hivi inaitwa ubaya ubwela gusa unase.
25.
Ukijichanganya umeisha. Tunapiga draft in football. Ukija kichwa kichwa unakula super.
Tuzungumzie mchezo wa jana. Jana mmeweza kushinda kigoli kimoja cha kuvizia vizia, naweza nikasema kile.
Unajua
Ehe.
bingwa anatafuta ubingwa. Atafuti magoli. Yaani bingwa wote anatafuta ubingwa, atafuti magoli. Kama unatafuta magoli tafuta, mimi kazi yangu tafuta ubingwa. Naamini hata nikishinda goli moja napata pointi 3 na kaa juu. Tuliambiwa mwaka mpya ukifika, raundi ya kwanza ikiisha, kila mtu atakuwa shahidi sehemu yake. Nzi wa kijani wanakuwa shaka juu. Hawa nzi wa kijani wanakuwa shaka juu. Kweli kwa tunasubiri tuone. Mechi wametia nguvu kubwa sana ile ya jana ile. Wametia nguvu kubwa, yani kubwa, nguvu kubwa sana, wewe huwezi kujua.
Na nani hao?
Si hao nzi wa kijani?
Ah, wametia nguvu kubwa pale.
Nzi wa kijani hawa watu wenye roho mbaya, wenye usuda. Wametia nguvu kubwa sana mechi ya jana baba.
Wametia nguvu sehemu gani sasa?
Wametia hela, wameshirikiana, wameroga, wameleta fitina, wameataki wachambuzi, wamewasema marefari, wamesema malezimeni. Unajua hawa nzi wa kijani wana tekniki nyingi sana. Wanatumia watu wenye nguvu kwenye mitandao kama kina sisi kushawishi, yani kuwatisha marefari, kuwatisha uongozi, kuwatisha wanahabari. Umeona bwana, kitu kidogo wanaanza kuposti posti watu. Mara jana kama mimi wanaanza kumposti refari wa watu. Wanaanza kumposti, oh sijui Simba inabebwa, si Simba ina nini. Kwani wamekatazwa kununua mechi?
Jambo kubwa ambalo linaongelewa kwamba lile goli la jana mmebebwa na nyinyi kila siku mnabebwa.
Kwani wao wamekatazwa kununua mechi? Kwani wao hawezi kuongea na marefa?
Naweza.
So wanataka ubingwa. Wakanunue na wao mechi.
Wenyewe mnanunua.
Sijasema sisi tumenunua. Wakanunue na wao mechi. So wanataka nini? Na wao wakanunue mechi.
Mechi hata tukinunua mechi hata
Umeona bwana? Na wao wakanunue nini? Mechi. Kama sisi tunafaidi, wanaona sisi tunafaidi, sisi tunanunua mechi, na wao wakanunue.
Kwa hapo nataka kusema nyinyi pia mnanunuaga mechi.
Sijamaanisha kwamba sisi tunanunua mechi. Maneno yao wanasema Simba anashinda moja moja, ananunua mechi. Si ndio? Kwamba sisi hatuna kiwango cha kushinda moja moja. Yaani hatuna kiwango cha kushinda.
Imekuwa nyingi
Kwa hiyo Simba inastahili kufungwa muda wote. Kwa hiyo Simba bila kununua mechi hatushindi, si ndio tafsiri yao?
wanavyosema.
Yaani sisi Simba bila kununua mechi hatushindi, si ndio tafsiri yao? Sawa, sasa tujakataa. Na wao wakanunue mechi. Si wana hela?
Nawapa ushauri.
Wakanunue, wanunue na sisi tununue.
kwa hiyo nyewe mnatumia hela.
Mnanunua marefu.
Na hebu nielewe bwana mwandishi. Mimi sikusema kwamba Simba tunanunua mechi. Mimi naamini Simba inacheza mpira, tunapata matokeo. Ila wao wanatuambia sisi tunanunua marefari.
Labda wameona. Wamechungulia chungulia wameona.
Na wao wakanunue. Kwani kuna refa sio hela?
Wapo.
Wakanunue, waweke hela, wanunue, washinde. Haya tufanye nao wamenunua, wameshinda mechi. Wanaongoza ligi.
Hamna.
Wanunue mechi leo washinde goli 10 wataongoza ligi.
Hawezi.
Nisikilize. Mtu anapokuambia Simba ananunua mechi, mtu anapokuuliza Simba ananunua matokeo, mtu anapokuuliza ili upate difference au tofauti, ili upate tofauti au upate amini kama kweli Simba ananunua mechi anunui, zichukue timu hizi mbili zipeleke michuano mingine afu ziangalie Simba yupo wapi na huyo anasema ananunua mechi yuko wapi, afu utamjua ananunua mechi nani, ili ugundue timu gani ananunua mechi. Narudia, ili ugundue Kati ya Simba na Nzi ya kijani, maana sio Yanga sasa hivi.
Rudia.
Simba na nzi wa kijani.
Hizo washakuwa.
Yanga si nzi wa kijani. Simba na nzi wa kijani. Ananunua mechi nani? Toa kwenye mashindano ya ligi kuu ambayo tunashutumiwa sisi tunanunua mechi. Twende kwenye mashindano mengine wanaoshiriki afu tuangalie wapo wapi. Simba michuano mingine wanaoshiriki shirikisho. Yanga michuano mingine wanaoshiriki klabu bingwa. Je, matokeo yake klabu bingwa yanafanana na ligi kuu?
Hafanani.
Na matokeo yake ya Simba shirikisho yanafanana na ligi kuu?
Hafanani.
Ah, mwandishi unakosea.
Hafanani.
Ah, Simba matokeo yake ya shirikisho na ligi kuu yanafanana kwa sababu Simba shirikisho kashinda mechi ngapi? 2. Kafungwa mechi moja. Si ndio? Katika mechi ngapi? 3. Simba ligi kuu katika mechi 14 kafungwa mechi moja. Unaendelea vizuri. Haya, huyu anaosema anunui mechi huyu, angalia michuano mingine anaoshiriki. Je, michuano anaoshiriki na huku wanafanana? Hapo ndo utagundua ujue Wanayanga wengi kinachowashinda hawajui mathematical table.
Ueleweshe sasa.
Yaani Wanayanga hawajui kuna kitu kinaitwa simultaneous equation. Wanayanga hawajui quadratic equation.
Mambo ya kikocha.
Wanayanga hawajui mambo ya empirical formula au mambo ya kucompare. Wanayanga hawajui.
Jua nini?
Unapomshtumu Simba ananunua mechi kwenye ligi kuu, sawa? Sijakataa Simba ananunua mechi. Ili tupate ushahidi, tuzibebe hizi timu, tuzipeleke katika michuano mingine wanaoshiriki. Mchukue Simba anashiriki shirikisho. Mchukue Yanga anashiriki klabu bingwa. Angalia matokeo yao tena yanayofanana. Je, ukiona matokeo hayafanani ya klabu bingwa na ligi kuu ndo ananunua mechi. Matokeo ya Yanga klabu bingwa mechi 3, kafungwa mechi 2, kasare 1. Matokeo yake yanafanana ligi kuu. Nani mwizi? Nani ananunua mechi? Waambieni wajue, wacheni kufumba fumba nyi waandishi.
Ndio unawaambia.
Wacheni porojo, muwe mnajua mathematical football.
Ndio unawaambia wewe hapo.
Simba unaosema ananunua mechi, mwangalie shirikisho yuko wapi, ana pointi ngapi? Shirikisho Simba ana pointi 6. Ukikompea shirikisho na ligi kuu, kitaalamu tunaita ina pair. Ila Yanga ukichukua klabu bingwa na ligi kuu, don't pair, yani no chemistry. Kitaalamu big difference. Kwa hiyo Yanga tafsiri sahihi ndio timu inayonunua marefa na malezimeni.
Kwa hiyo imerudi kwa Yanga tena.
Hiyo kitaalamu babu, wewe unaweza kujua nini? Hadi wana D nyingi kama sisi ndio unaweza ukajua hayo mambo. Ukikutana na kina Kizinga na lopoka lopoka wanajua nini? Ah, Kizinga anachokijua kitu gani? Yeye atakwambia tu Simba ananunua mechi, anana njoo na fact mezani. Mimi nitie shabiki wangu niweke mezani hapa. Twende naye kwa fact. Hapa ananiambia nanunua mechi kwa nini? Mimi sikataa, ananiambia nanunua mechi, sawa, twende kwa fact. Tujadili, sinanunua mechi. Tukae mezani tufanye nini? Tuchambue. Ligi kuu nanunua mechi. Naongoza ligi. Mechi 14 nimefungwa mechi moja na Yanga, zote nimeshinda. Zote, piga wote.
Tumepiga.
Nje ndani, ugenini ndani, nje ndani, kote.
Buruza.
Shirikisho mechi 3 nimepiga mechi 2 nimefungwa moja. Moja yenyewe alituloga, amesoma kunuti ndio ametufunga. Na nataka tumeanza sisi kushinda kule. Hiyo moja yenyewe tumeanza kushinda sisi kule. Baada ya kwenda kwenye vyumba kaenda kusoma kunuti ndio akaanza kuturudisha magoli ya uchawi. Sasa linganisha pair, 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 compare, pair shirikisho na ligi. Sasa mtu wa Yanga akija muulize swali, bwana nimekutana na Mandala anasemaje? Nyinyi mnashtumu ananunua marefa, amesema hajakataa. Ili tupate tafsiri sahihi ya kununua marefa, tukompare mashindano mengine wanayofanya, tumjue ananunua refa nani. Yanga mechi 3 klabu bingwa umefungwa 2, umesare 1, una pointi 1. Kwa hiyo matokeo yako ya klabu bingwa na ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Sasa kama umiliki range afu unafanya kazi ya kuuza kahawa, nani mwizi?
Kawa.
Yaani Yanga anachokifanya sasa, wewe una V8, yaani unatembelea V8, unakula vizuri, halafu kazi yako kuuza kahawa. Kwa hiyo lazima watu wakuone mwizi ndo Yanga.
Yanga
Kwa sababu wewe klabu bingwa wenyewe una pointi 1, alafu unashinda 5-5. Kwa hiyo Yanga sasa na mwizi ndio ananua marefa na malezimeni. Kwa hiyo anatumia kivuli cha Simba kwa kushinda goli moja moja kujificha kwa ananua marefa na malezimeni. Yanga ndio timu pekee iliyoshinda goli la mkono KMC, nyinyi hamjakuwepo. Timu pekee ukitoa timu Maradona si mwaka gani huko, timu inayofuata Yanga.
Goli la mkono limefungwa pale KMCC tupo. Au hujaona?
Kwa goli la tatu.
Sasa kwa nini sasa tutubishane vitu viko wazi? Tunapenda kubishana tu vitu viko wazi. Yanga ndo wananunua marefa. Acheni kuwafumbia macho.
Kwa goli la Baka pale refa alinunuliwa pale.
Hebu nisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Tumieni utaalamu, tumia elimu loka chuo. Usiwasikize lopokaji kina Ally Kamwe. Ally Kamwe mwenyewe yule hajui mpira. Wewe unaona msikiza Ally Kamwe, mtu wenyewe mpira hajui. Anarukaruka tu kaongea hiki shabiki. Yule ni shabiki, sio msemaji wa klabu. Msemaji wa klabu hawezi kwa vile. Kuna vitu unatakiwa uongee fact. Wewe msemaji wa klabu unasema eti hamna bingwa kuchukua kwa penalty. Wewe asikiliza. Huu msimu si hata tupige penalty 200 tunapiga na ligi na ubingwa tunachukua. Ubaya ubwela ulioisha huu, ubaya ubwela huu. Raundi ya kwanza hii ni part 1. Ndio imeisha jana part 1. Hiyo part 1 lawama nadhani umeona. Tunaomba tumenunua marefa, sisi tumefanya nini? Tumeroga part 1. Hiyo part 2 tutaambiwa hadi rais wa CAF si ndugu yetu.
Titu hiyo.
Hiyo part 2 inaitwa ubaya ubwela gusa unase. Hiyo ubaya ubwela gusa unase.
Hiyo bado tunaitwaje?
Hiyo utoki. Ukigusa umenasa.
Hata ufanye nini?
Unatamasiana ubaya ubwela gusa unase. Hiyo ubaya ubwela part 2. Ubaya ubwela season 2, season 1 ishaisha. Inakuja sasa hivi inaitwa ubaya ubwela gusa unase.
225.
Ukijichanganya umeisha. Tunapiga drafting football. Ukija kichwa kichwa unakula super.
Bila biliani.
Drafting, sio biliani, drafting football. Tunasukeza kete tu hivi. Ukija kichwa kichwa unakula super. Achana na watu wasiojua mipira. Mimi kasi nakushauri mdogo wangu, wala kupoteza. Mtu anakaa anaongea, oh, sijui kuna kibegi cha makombe, sijui cha mediari, sijui kimefanya nini ubaya ubwela, sijui kimeenda wapi, sijui na nini. Mbona wachai wanakesha pale KMC sisi hatuongei? Wana hapa pale KMC basi hatuongei.
Yanga.
Wanausotea uwanja ule. Pale wanausotea uwanja basi hatuongei.
Yanga unasotaga ngombe uwanja ule.
Wanausotea uwanja watoke basi hatuongei. Tulisema tunahama na hatuhami, tushagundua.
Hapo msema mnahama pale.
Tumeenda Mbalangwe. Unapojua Mbalangwe?
Sipajui nielewe.
Unapojua Mbalangwe?
Ndio niambie wewe sasa.
Sio poa Mbalangwe kwa tumeenda huko. Huko tumepiga KO kama zote.
Nyie hao.
Sisi ndio sisi. Kwa hiyo wanapokuja na hoja, wanaposema kwamba Simba inabebwa, mwambie aje na faili. Mwambie aje na faili. Faili kubwa ajiandae. Simba inabebwa kwa mipango gani? Kwa mipango gani Simba inabebwa? Si ndio? Kwa hiyo Simba unapoongelea Simba inabebwa, uje na fact na faili kubwa. Una faili gani?
Walisema mpaka Januari hamtoboe, lakini mpaka sasa bado mnaongoza.
Nyinyi ndio muyaone sasa waandishi. Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya interview, lazima tufanye interview na sisi. Wanapotoa ahadi nyinyi mnatunza clip na sisi mnatunza za kwetu. Walituahidi mpaka Januari, yani kiufupi mpaka raundi ya pili inaisha. Simba hawezi kwa kileleni. Na target yao kubwa ilikuwa mechi ya Singida United. Wewe hujui kama Yanga amevunjika moyo tayari, wewe hujui?
Acha wewe.
Tayari washavunjika moyo wa ubingwa. Target yao ilikuwa Singida. Yaani ilikuwa target yao Simba kwa Singida hatoki.
Waliikamia hiyo mechi hiyo.
Wewe ukiona Yanga anachukua ubingwa, yaani narudia hii kauli, ukiona kwenye nchi Yanga anachukua ubingwa, ujue Simba ina maelewano katika uongozi wake.
Rudia.
Simba ni taifa kubwa, timu ya wenye nchi wenyewe, timu ya wenyewe ile. Wewe sinakwambia timu ya wenyewe
Sikiliza.
ile timu sana siasa, ile timu ya wenyewe, wenyewe wapo wenye timu yao, wakikaa kiumiza kichwa, tunataka ubingwa. Hamna mjusi yoyote anaotuambia sisi kwenye ubingwa, kwa sababu Yanga yenyewe kuna watu wetu pale Yanga, na hao wanatafutia si ubingwa Yanga kama wajui. Wapo pale Yanga watu wetu wanatafutia sisi ubingwa na wanatupa mbinu zote.
Nani? Nani hiyo?
Hao tuwataje?
Wataje, hebu wataje.
Tuwataje? Mtaanza kulia bure hapa.
Usie hebu.
Siwezi hiyo naacha story ya kambi.
Lakini mna watu wenu pale.
Tuna watu wetu Yanga na ndio wanatusaidia siku tupo ubingwa.